Chadema ni chama cha demokrasia na maendeleo, na Chadema ni sauti ya watu. Chadema ni chama ambacho kina wanachama lakini kinaongozwa vile vile na wananchi. Sisi tuliweka msimamo wa kwamba tunataka katiba mpya ili kuwe na mazingira huru na haki ya kiuchaguzi. Na tulipoona mchakato wa katiba unacheleweshwa, tukasema tunataka marekebisho ya kikatiba ya mpito na ya kisheria kuwezesha uchaguzi huru na haki. Ikatungwa miswada ya sheria ambayo haikutupa mazingira huru na haki. Lakini sisi vile vile tunafanya mikutano, tunazunguka huko, tunakutana na wananchi. Na wananchi wametuambia huko vijijini na huko mitaani kwamba tusiache kushiriki uchaguzi, kwa sababu tukiacha kushiriki uchaguzi tunakuwa tumewaachia tu CCM hivi. Lakini wananchi wametuambia kwamba wako tayari kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu ni uchaguzi unaofanyika ngazi ya chini kabisa. Wako tayari, pamoja na kuwa chaguzi hizo zinasimamiwa na watendaji wa kiserikali, kuunganisha nguvu ya umma kuhakikisha haki inatendeka huko chini. Kwa sisi baada ya kupata sauti za wananchi, tukatafsiri tu hizo sauti za wananchi kuwa mikakati ya kisiasa ya kuingia kwenye huu uchaguzi na kupambana na kushinda kwa nguvu ya umma. Sasa tunapambanaje? Mengine si ya kuzungumza sana kwenye vyombo vya habari, na ndio maana nikasema mwanzoni kwenye utangulizi, timu zetu ziko chini huko zinaendesha mafunzo, zinajiandaa na tunajiandaa kwa uchaguzi wa kimapambano. Lakini ambalo nataka kulisema tu wazi kwenye vyombo vya habari ni hili moja: wote wenye nia ya kugombea vijiji, vitongoji na mitaa kupitia Chadema wajitokeze kwa wingi. La pili, kwamba kwenye huu uandikishaji wa wapiga kura unaoanza tarehe 11 mpaka 20, Chadema tutaweka mawakala, na tutaweka mawakala kwa sababu tunajua kuna nia ovu ya baadhi ya waandikishaji wa uchaguzi kushirikiana na baadhi ya mabalozi wa CCM kuhamisha orodha haramu za wapiga kura na kuziingiza kwenye daftari. Kwa tunaomba watu wote huko watuunge mkono kwenye hatua zitakazochukuliwa huko chini kwa nguvu ya umma. La tatu ambalo na la muhimu katika hatua hii ni wananchi kujiandikisha kwa wingi. Kwa sababu wananchi wakijiandikisha kwa wingi tarehe 11 mpaka 20 bila kujali vyama, itakapofika wakati wa uchaguzi, wananchi hawa watakuwa na haki ya kushiriki kampeni, wananchi hawa watakuwa na haki ya kupiga kura, na wananchi hawa watakuwa na haki ya kushirikiana na sisi kuzilinda kura kwa nguvu ya umma. Na mimi tahadhari ambayo natoa tu kwa waangalizi wote wa uchaguzi, wadau wa uchaguzi, ni kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, nguvu ya vyombo vya dola, nguvu ya polisi, nguvu hata ya mgambo wa halmashauri haiwezi kuiana na nguvu ya wananchi huko kwenye vijiji na vitongoji. Kwa salama ya kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa haki, ni wanaohusika na huu uchaguzi kutenda haki. Iwe ni TAMISEMI, iwe ni watumishi watakaoteuliwa huko, hata kama wamepewa maelekezo, kutenda haki, kwa sababu hawatakuwa na uwezo wa kukabiliana na nguvu ya umma katika vitongoji 64,000. Yaani kitakwimu tunajua idadi ya polisi wako wangapi, idadi ya vyombo vya usalama viko wangapi. Sasa uchaguzi huu ni vitongoji 64,000 nchi nzima, vijiji zaidi ya 12,000, mitaa zaidi ya 4,000. Unahusisha kwa chama kimoja tu wagombea zaidi ya 300,000. Tendeni haki, uchaguzi huu utafanyika kwa haki. Kwa nahimiza umma kwa kweli kushiriki. Na hapa ni tofautiane kidogo na nyinyi asasi za kiraia, na mtatusamehe kwa kutofautiana na nyinyi. Katika eneo hili la kiuchaguzi, kuna mahali mmezungumza kuhusiana na tamko la vyama na wadau wa kiuchaguzi, ikieleza kwamba ni vizuri wagombea, kifungu cha 10.23, wagombea lazima waheshimu uamuzi wa watu na kukubali matokeo yoyote ya uchaguzi ambayo yatatangazwa, na wakati wowote wasiporidhika lazima wafuate hatua zilizowekwa kisheria, ikiwa ni pamoja na taratibu za kupinga matokeo ili kuepuka hatua yoyote inaweza kuhatarisha amani. Kauli kama hii ni sahihi kwa nchi zenye kuheshimu demokrasia, kwamba watu wanashinda kwa haki.
Demokrasia, yes.
Lakini katika nchi ambayo katiba imezuia matokeo ya rais kupinga mahakamani, huwezi kusubiri matokeo yatangazwe, sababu ukisubiri matokeo yatangazwe uende mahakamani, huwezi kwenda mahakamani.
Katika nchi ambayo watu wanaweza wakaamua kuengua wagombea wilaya nzima au halmashauri nzima au jimbo zima kwenye serikali za vijiji kwa kisingizio tu kwamba ulikuwa unatumia neno vyama vidogo. Si vyama vidogo. Ukiona wanaamua kuengua wagombea en masse kwamba hawajui kusoma na kuandika, yaani mwalimu mstaafu wa shule wa chuo kikuu au profesa amestaafu ameenda kijijini kwake anagombea mwenyekiti wa kijiji afu anaambia hujui kusoma na kuandika. Uchaguzi wenye nature ya namna hii huwezi kusubiri kwamba eti nasubiri matokeo ya uchaguzi niende mahakamani, kwa sababu huwezi kwenda mahakamani nchi nzima. Kwa sababu hiyo sisi safari hii hatutasubiri kwenda mahakamani. Tutaanza kudhibiti hujuma kuanzia hatua ya awali kabisa, na mtaanza kuona hili kuanzia kwenye uchaguzi, kuanzia kwenye uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo tuna sababu za msingi ndugu yangu za kusema tunashiriki. Tumesikiliza sauti za wananchi, tumeangalia mahitaji ya nchi, tumeamua kushiriki na tumepima, tumeona tunaweza kudhibiti baadhi ya hujuma au sehemu kubwa ya hujuma kwa nguvu ya umma, na ndivyo tutakavyofanya. Asante.
Haya, swali langu naomba nijibu kama ifuatavyo. Kwanza nashukuru kwa swali. Utakuwa mbunge wa ajabu sana kama utaacha kuto kushiriki katika swala zima la serikali za mitaa, kwa sababu hawa viongozi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, hawa ndio sehemu kubwa sana ya kumsaidia mbunge kuja kushinda huko baadaye. Kwa hiyo kwetu sisi wabunge katika majimbo yote tumeshawaambia, sababu tuna kundi letu na sasa hivi wengi wanashiriki, na hata leo mimi mwenyewe nimetoka kupeleka mawakala pale shule ya sekondari ya Turiani Magomeni. Kwa hiyo ni jukumu la mbunge, kwa sababu anajua kabisa kwamba hawa ni wadau muhimu sana. Kwa hiyo niseme tu wabunge wangu nimeshawaambia kwamba washiriki, na kama alivyosema katibu mkuu, saa hizi kuna mafunzo yanaendelea na wabunge hawa wanashiriki, na ni jukumu lao kubwa sana kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ili sasa tuweze kushinda, kwa sababu ushindi wa viongozi hawa utatusaidia sana huko baadaye.
Labda niongezee kidogo tu alipomalizia Spika wa Bunge la Wananchi, na ni kweli namshukuru Spika kwa maelekezo yote mliotoa kwa wabunge wa wananchi na wale wote waliogombea udiwani, ubunge kupitia Chadema mwaka 2020. Ni agizo la chama kwamba warudi katika maeneo yao ya kiuchaguzi kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba mazoezi haya ya uandikishaji wa wapiga kura, uwekaji wa mawakala, uhamasishaji wa umma kujiandikisha yanatekelezwa. Lakini si wale tu waliogombea 2020 ambao tunawaita wabunge wa wananchi au tunawaita madiwani wa wananchi. Ni agizo la chama vile vile kwa yoyote mwenye nia ya kugombea kupitia Chadema mwaka 2025, iwe ni udiwani iwe ni ubunge, aonyeshe hiyo nia mapema na aende na ashirikiane na watu kwenye maeneo yake kwenye uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa. Kwa hiyo hatufungi tu milango kwa wale waliogombea 2020, tumefungua milango vile vile kwa wale wenye nia ya kugombea 2025 nao kushiriki kwenye hii kazi ya pamoja kuunganisha nguvu ya umma kusimamia haki.